Yes, bato ambalo lipo sasa hivi kwenye trending ya video za wasanii wa Tanzania kupitia mtandao wa YouTube ni wasanii watatu ambao ni kama wanachuana kwenye hizo nafasi. Umeona eh? Msanii wa kwanza anaitwa Ney wa Mitego ambaye yuko namba 1 on trending mpaka sasa hivi na video yake ambayo inaitwa Rais wa Kitaa. Though tumeona Ney wa Mitego amekuwa akilalamika sasa hivi kwamba huu wimbo haujapewa airtime pamoja na promotion kutoka kwenye media za Tanzania. Yani alikuwa analalamika kwamba huu wimbo hauna lugha chafu, haujafanya chochote kibaya, haupromoti kitu chochote ambacho kiko kinyume na sheria, lakini kwenye radio ni kama hauchezwi, lakini kwenye TV pia hii video haichezwi, lakini still inafanya vizuri na iko namba 1 on trending kupitia mtandao wa YouTube mpaka sasa hivi. Namba 2 iko video ya wimbo wa Harmonize unaitwa Teacher ambayo ilionja ufalme wa kukaa kwenye trending namba 1. Umeona msanii ambaye anakuja anaitafuta ile trending namba 1 ni Diamond Platnumz kupitia video ya wimbo wake wa Naanzaje. Kwenye social media kumechafuka sasa hivi kwa sababu ya namna ambavyo video inatazamika, lakini vitu ambavyo vinaonekana kwenye video inaonekana kama kuna baadhi ya mambo ambayo Diamond Platnumz amekopi kutoka kwa baadhi ya wasanii wengine. Kwa mfano, kuna picha ambazo zinamuonyesha kama Diamond kuna baadhi ya scene ambazo amekopi kutoka kwa Wizkid. Kipande kingine ambacho kinaleta utata kwamba Diamond inawezekana amekopi na kupesti ni moja kati ya kipande ambacho pia kiliwahi kuonekana kwa Harmonize ambapo alikuwa anafanya kama live performance hivi kwenye ufukwe pale Dar es Salaam. Kwa hiyo inaonyesha Harmonize akiwa amesimama, lakini kuna mic ambayo amewekewa mbele yake, lakini kuna kama maua fulani hivi ambapo pia na kwa Diamond Platnumz imeonekana vile vile, kitu ambacho kinaonyesha kwamba Diamond amekopi na kupesti kitu ambacho tayari kimefanyika na msanii Harmonize. Umeona eh? Lakini kitu kingine ambacho kinamfanya Harmonize aonekane kuwa ni msanii bora pengine kuliko Diamond kimtazamo, sio kimafanikio, kimtazamo, ni kwamba video ya Naanzaje ya Diamond Platnumz watu walikuwa wanasubiri sana ikifikisha masaa 10 waone itakuwa na views wangapi. Sasa tunafahamu kwamba video ya Harmonize Teacher yenyewe ilifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 10 peke yake. Kwa hiyo mashabiki walikuwa wanategemea Diamond Platnumz avunje rekodi kwa masaa 10 ambayo Harmonize alikuwa na 1 million views, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Masaa 10 video ya Naanzaje ya Diamond Platnumz ilikuwa na views 761,000, yani maana yake ilikuwa na zaidi ya 700,000 views kupitia mtandao wa YouTube. Kwa hiyo ameshindwa kufikia rekodi ambayo aliiweka Harmonize kwenye video yake ya Teacher. Una chochote cha kuzungumza? Njoo kwenye uwanja wa comment. Lakini swali kubwa ni kwamba nani mwalimu? Ni kweli Harmonize ana deserve kuwa teacher ama?